Well, miongoni mwa mambo ambayo watu wengi sana wanatamani kuyafahamu au wanashauku sana ya kujua kutoka kwa Tanasha Donna ni kuhusiana na wazazi wake Tanasha Donna. Napozungumzia wazazi ni mama na baba yake na Tanasha. Tumeona mambo mengi sana kuhusiana na Tanasha, lakini pia Tanasha tulichokigundua ni kwamba ana ile tabia fulani via privacy, ama yani ni mtu ambaye familia yake haitaki sana kuexpose kwenye mitandao ya kijamii. Atajiposti yeye, ataposti mtoto wake, na hata kabla ya kuwa na mtoto tumeona mara nyingi sana yeye unapozungumzia masuala ya wazazi wake alikuwa yuko nyuma sana katika kuwaelezea ama kuonyesha picha zao. Ukiona mtu ameposti ameweka picha ya wazazi wa Tanasha, sijui kaifuko wapi, japokuwa ni mara moja tu ambayo aliwahi kumuonyesha mama yake ama picha ya mama yake, lakini pia na hata hao wengine dada zake. Lakini kwa upande wa baba yake na ndugu zake wengine imekuwa ni kitu ambacho anakificha sana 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 sana. Mimi sijajua ni kwa sababu gani, lakini haya ni maamuzi ya mtu. Najua mtu huwezi kuingilia privacy yake. Alafu kitu ambacho nimekigundua, wasanii wengi sana huwa hawanaga maisha ya kuficha ficha, lakini inapokuja kwa masuala ya wazazi ni baadhi sana ya wasanii ambao wamewaweka wazazi wao kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kufahamika. Kama Wema Sepetu, mama yake anajulikana, lakini pia hata marehemu baba yake ambaye huyo Isaac Sepetu huwa anamposti akimkumbuka, kwa watu wanajua kabisa kwamba kumbe huyu ndo alikuwa baba yake, kumbe huyu ndo mama yake. Lakini pia hata Zarina Hassan, mama yake hata kabla ya kufariki tulikuwa tunamfahamu, picha zake alikuwa anapenda sana kuziposti. Diamond Platnumz ndo usiseme, baba yake anafahamika, lakini pia na mama yake. Kuna wasanii wengi sana ambao wazazi wao wanafahamika na ni wao ambao wamewatambulisha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini limekuwa ni tofauti kwa Tanasha Donna, yeye wazazi wake amekuwa hawa expose sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza hivi, kwa nini hautaki sisi tumfahamu baba yako? Kwa nini hautaki sisi tumfahamu hata mama yako? Basi hata kwa picha tu unaone, kwa sababu watu hauwezi ukamleta Bongo, hauwezi ukafanya nini. Basi watu wengi sana wamekuwa na shauku hiyo. Sasa basi kilichonisogeza hapa right now ni kukujuza kuhusiana na baba yake Tanasha Donna Oketch. Well, najua hapo utaanza kujiuliza sasa, Tanasha Donna anamleta Bongo baba yake ama inakuwaje? Na ni mara chache sana Tanasha amekuwa akimzungumzia baba yake mzazi kama baba yake mzazi. Na nimepitia biografia yake ama historia yake. Yeye Tanasha Donna amelelewa na mama yake zaidi, lakini na baba wa kambo. Yaani baba yake tu yeye ni anafahamu sawa na baba mzazi na ni bado yuko hai, lakini malezi ya baba kama baba yake mzazi hana, amelelewa na baba wa kambo. Lakini pia kwa habari nyingine, kwenye interview yake ambayo ameifanya hivi karibuni huko Kenya, alipozungumzia masuala ya kuhusiana yeye na Diamond, yeye na mtoto wake, yeye na mziki wake, aliulizwa pia kuhusiana na baba yake. Yote nitakujuza hapa aliyoyajibu, lakini na issue nzima kuhusiana na familia yake, yeye, dada zake, mama yake na vitu vingine kama hivyo, vyote utapata kuvijua hapa hapa kupitia hii habari. Cha kufanya wewe ni kunifuatilia tu kwa makini, make sure una bando la kutosha, lakini pia simu yako ina chaji ya kutosha na unapata muda mzuri wa kukaa kwa makini na kunisikiliza ili mwisho wa siku uweze kudrop comment yako. Right now nikukumbushe tu kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Endelea kuonyesha support yako kwetu kwa kulike na kushare pia. Well, watu wengi sana ama wasanii wengi sana wanashindwa kuwaweka kwenye mitandao ya kijamii wazazi wao kutokana na kwamba na ile hali ya umaarufu ambayo wako nayo, na kama unavyojua watu maarufu huwa wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe fikiria tu wakiposti wao picha tu inanyambuliwa mpaka basi, sembuse umposti mama yako pale yuko hivyo, mashabiki wataachaje kumnanga huyo mama yako au baba yako au hao ndugu zako wengine. Umeona? Tumeona mifano mingi sana kwa mastaa ambao wana wazazi wao wanajulikana kwenye mitandao ya kijamii au wamekuwa wanaposti mara kwa mara na kuwatambulisha kwenye mitandao ya kijamii. Na kweli ni jambo jema kwamba yani shabiki, yani ile unamshabikia mtu ambaye unaijua familia yake vizuri na unafahamu wazazi wake vizuri, lakini wengine wanashindwa kuweka hiyo kwa sababu wanaogopa yale mambo ya kwamba mimi tu nikiweka picha hapo mnanitukana mpaka basi nimweke mzazi wangu mimi mumtukane pia mumnyambue mumchambe, wakati ni mama ambaye ni mtu ambaye hana hatia yoyote. Bora hata hayo yote matusi na kila kitu kiishie kwangu, lakini sio kwa wazazi wangu. Kwa wengine huwa wanawalinda wazazi wao kwa staili hiyo hapo, na ndio kitu ambacho nimekiona huenda nacho pia na Tanasha Donna, kwa sababu mama yake huwa hamposti mara kwa mara. Aliwahi kumposti tu ilikuwa ni 40 sijui ya mtoto wake, sijui ni nini, sikumbuki vizuri, ila ni mara moja tu ambayo Tanasha Donna aliposti picha ya mama yake, lakini baba, kusema kweli, sikuwahi kuinyaka hiyo picha, na kama zipo Basi ni za kitambo sana. Sasa Tanasha Donna amepata kumwelezea baba yake na kumtambulisha kwa wabongo kwamba baba yake ni Muitalian, na lakini pia yeye hakulelewa na baba yake, amelelewa na stepfather ambaye ni baba yake wa kambo aliyemkuta huko kwa mama yake mzazi. Yeye maisha yake yote amelelewa upande wa mama yake huko Kenya, upande wa Wajaluo, kwa sababu mama yake ni Mluo, Luo by tribe. Kwa hiyo hata Tanasha Donna pia yeye ni Mjaluo, unaweza kusema ni Mjaluo, lakini pia wanaita Luo. Kama tunavyofahamu, Tanasha Donna sasa hivi ana miaka 25 na ni ngumu sana kwa mtu kuwa mpaka na miaka hiyo hapa afu bila kupata ile malezi ya baba, japo watu wana experience hiyo kwamba tangu anazaliwa wao baba alishawatelekeza. Sijajua kwa upande wa Tanasha Donna baba yake alikuwaje mpaka ashindwe kupata matunzo kiasi hiko ama malezi ya baba na mama. Huenda baba ndo vile yani alivyonanilia. Mambo mengi sana huwa yanatokea katika familia, mtoto anakuwa anakosa ile basic needs ya baba, na hatuwezi kujua, labda tu walitengana na mama yake walitengana na mama yake Tanasha, lakini matunzo, kila kitu, zile basic needs kama mavazi, malazi, sio chakula, baba alikuwa anahudumia. Sema tu kuishi pamoja ndo hawaishi. Mimi sijajua vizuri, lakini Tanasha Donna anatuambia kwamba baba yake yeye ni Muitalian. Kwa hiyo hata yeye pia ndo maana hapo unapomwona yuko na uchotara fulani vi wa Italian pamoja na ile asili ya Muitaliano, lakini pia na huyo ya Luo ya huko Kenya, kwa sababu mama yake ni Mluo, unaona. Kwa hiyo ana zile asili mbili, ndio maana watu wengi sana walivyogundua kwamba nanilia Tanasha ni Mkenya wakasema huyu ni Mkenya gani? Mbona Wakenya asilimia kubwa huwa si weupe kihivyo, lakini pia hawanaga Kiingereza chao sio cha hivyo, yani utakuta maneno yao unaona kabisa lafudhi yao akizungumza unaona kabisa huyu ni Mkenya. Lakini kwa upande wa Tanasha anazungumza lafudhi kama ile nini, sijui ni mtu wa nchi nyingine kabisa, sio hizi, sio ya Kenya na vitu vingine kama hivyo. Kumbe alisoma zaidi ama aliishi zaidi Belgium na nchi nyingine pia alikuwa anananilia kwa ajili ya elimu yake. Kwa hiyo hakukaa katika nchi moja. Unaona, eh? Kwa hiyo issue nzima ndo iko hivyo. Baada ya Tanasha kuzungumza kwamba baba yake ni Muitalian, sasa nikaona reaction kubwa sana ya mashabiki wanasema tunatamani kumfahamu baba yako Tanasha. Yaani watu wengi sana wanatamani kumfahamu baba yake Tanasha, huenda ni kwa sura, lakini hata kama si kwa sura basi amuelezee kwa undani zaidi kwamba imekuwaje mpaka yeye amelelewa na baba wa kambo, baba yake alikuwa wapi kipindi hiko chote, unaona, mpaka sasa hivi miaka 25, na ni kwa nini hapendi kumweka baba yake kwenye mitandao ya kijamii? Huenda sababu ndo hizo hizo ambazo nimelizielezea, anaogopa vitu fulani kwa sababu yeye ni maarufu. Sasa hataki umaarufu wake uwe chukizo kwa wazazi wake kwa namna moja ama nyingine, kwamba yani wazazi wake nao waonekane sio, kwa sababu tunaona hata sometimes mama yake Hamisa Mobetto huwa anachambwa naye akipost, yani utakuta akiposti tu picha yake na hivyo watu wanajua Instagram page yake wanamfuatilia kinoma noma, akionekana tu yuko hivi na kasoro, basi waje wanakuja pale, wata comment mapovu, watazungumza mbovu, watafanya kila kitu. Ile inakuwa inaumiza kwa mtoto ambaye hayuko na kifua cha kutunza maumivu. Hasa yule mama yako, kwa nini unamfanyia hivi mama yangu? Kwa nini unamwambia maneno mabaya mama yangu? Kwa sababu ya ustaa wangu, kwa sababu bila mimi kujulikana wala mama yangu pia asingejulikana. Kwa hiyo ni bora nijulikane mimi, mama yangu au baba yangu muache tu, mwafahamu tu majina yao, lakini kuwafahamu jinsi walivyo sijui nini wala sitaki, kwa sababu povu ambalo watu wanalishuhudia kwa mama yake Dangote ni kwamba ni mama ambaye hapumui, kila kukicha kuna vitu ambavyo vinazungumza kuhusu yeye, mwingine anaweza kawa ni mabaya, mwingine ni mazuri, na yote ni kwa sababu ana mtoto ambaye ni star. Kwa hiyo huenda Tanasha kuna vitu ambavyo anaviepuka hivi kama hivyo, lakini pia hata wazazi wake huenda hawataki wao wenyewe kujulikana kwenye mitandao ya kijamii. Umejulikana wewe mwanangu, wewe ni star, sawa, inatosha. Sisi tuache kama tulivyo, tumeridhika na maisha yetu. Anyway, sijui kwako umelionaje hilo baada ya Tanasha kuweka hivi, kutuambia kwamba baba yake ni Muitalian bila kutuambia more information ama bila kutupa maelezo mengi sana kuhusiana na baba yake. Nimeona watu wengi sana wanatamani kumfahamu baba yake na Tanasha, wanatamani hata kumuona tena kwa mara nyingine kwa picha ama muonekano wake ambao yuko nao sasa hivi, especially wa Bongo. Sijui kwako wewe umelionaje na umelitazamaje hili, na kupa uhuru wa kudrop comment yako. Je, na wewe unatamani kumfahamu baba Tanasha zaidi? Anyway, uta drop comment yako nami nitapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kulike, lakini pia endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, lakini pia usiache kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.